Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo, Linex Mjeda pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo bana ameweza kutoa siri nyingine hapa na kwenda kwa mashabiki muweze kujua. Inaonekana Baba Levo amemwona msanii Linex ni msanii ambaye ana kipaji, ni msanii ambaye anaimba, lakini sasa hana mafanikio yoyote. Akijiangalia yeye sasa hivi Baba Levo anaona ana maisha mazuri, anakula vizuri, ana drive ndinga ambayo anaitaka. Kwa hiyo anamuonea huruma sana Linex ambaye ni mtu wa Kigoma pia. Imebidi amuombee nafasi kwa Diamond Platnumz, Diamond aweze kumsaidia huenda, lakini kwa sababu sijajua kama ni kweli, lakini hii taarifa Baba Levo ameitoa, yeye ameambiwa na Diamond Platnumz, mwambie Linex Jumatatu tukutane, Jumatatu tukutane, nazungumzia siku ya kesho waweze kukutana. Na anakuita chap mara moja. Na Linex baada ya kuona hiyo taarifa kiukweli amepokea kwa mikono miwili. Tukirudi nyuma, Linex bana alisha kufanya kazi na Mondi na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaenda viral kweli kweli, ngoma inaitwa Salima. Nadhani wale watu ambao ni ma legend wa kufuatilia muziki ambao hawajaanza mwaka 2019, 2020 watakuwa wanafahamu Salima, Salima wo, najua maisha yangu yaliyumba ulipopoteza wazazi wako, vitu kama hivyo. Ni ngoma ambayo kweli ilikuwa ni nzuri mpaka leo hii ikipigwa unaona ni ngoma ambayo inaishi. Kwa hiyo Linex alifanya kazi na Mondi na sasa hivi inaonekana mwamba kapata chaka kwa Mondi. Mondi anamuita, kuna issue gani ambayo anaenda kufanya, labda ni collab au kuna kitu ambacho anaenda kukifanya pia na yeye kama Baba Levo alivyoshikwa mkono na Diamond na leo hii anakula mshahara pale Wasafi. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Linex Mjeda na kumwambia kwamba ndugu yangu Linex Sunday Mjeda, naomba utoke popote ulipo, Jumatatu fika Wasafi, Diamond Platnumz anakuita. Jumatatu fika Wasafi, Diamond Platnumz anakuita. Mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa bado ni wa moto, ndugu yangu, wahi haraka, kimbia popote uliko, Diamond Platnumz anakuita. Baada ya kusema hivyo, Linex akaja kumwambia kwamba mzee wangu, situshamaliza, naja baba, naja baba Ruby, mme wa Salima, nakuja. Naona umeona WhatsApp haitoshi, we baba umeamua kuyaleta hadi na huku. Manake inabidi chawa kama chawa Baba Levo anachokifanya, msije mkafanya vitu vya kimya kimya kwamba ameshakwambia WhatsApp kweli Jumatatu kaenda mkafanya michongo ikatiki au isipotiki, uanze tena kumsema vibaya Diamond. Kwa hiyo inabidi hapa aonyeshe kwa watu kwamba nilikuita mimi, nilitumwa na Diamond nikuite uje Jumatatu na ukaja. Ulikuja ukafanikiwa mchongo yako, afu leo hii unamsema vibaya Diamond. Kwa hiyo ndo maana anawanika kwa watu. Linex akasema kama Jumatatu ni chapu sana mzee baba, nitakuwa hapo. Jumatatu ni chapu sana, nitakuwa hapo. Basi kama mtamalizia Mondi hela jamani. He? Waha jamani mkoje? Kaitwa mmoja tu tayari mshaanza kujiita kijiji kizima. Mara Mwijaku, mara Baba Levo, sasa hivi tena Linex jamani, waha mpoje? Mtamalizia pesa mzee baba. Wasema unajichukulia kama Mungu wangu mzee. Sometimes pombe zinakuharibu. Linex ni mkubwa na ana mashabiki wake, so haitakiwa kualikwa na Diamond mwenyewe, sio wewe. Wasema kwamba usingemtafuta private jamani. Wasema hii ni roho mbaya. Ingekuwa ni kweli ungemcheki private na sio huku Instagram. Sijapenda kwa kweli ulichokifanya mzee baba. Wasema kaka kwetu hatutoki mchoyo babangu. Wasema kwamba tunadumisha upendo bro, ndo tamaduni yetu watu wa Kigoma. Hatunaga baya. Ukimwona mwenzako amefanikiwa basi tunashikana mikono hivyo hivyo mpaka na yeye pia tuwe level moja. Wasema mwaya huyo ndo kakuleta mjini usimsahau. Pia Baba Levo anasema kwamba Linex bana amenisaidia sana mimi kuweza kuingia mjini na kuanza kufanya muziki vitu kama hivyo. Wasema ndugu yako ndio huna namba yake. Wasema mtoto wa Kigoma. Wasema tunamtafuta mpaka Kawe. Tutampata tu. Wasema kama da, naona kuna chupa linaenda kuandaliwa zaidi ya Salima. Big up sana bro, kaka Sunday Mjeda. Birevo va, wasema Baba Levo unafaa sana kweli. Sunday Mjeda ni mwanao kwa kupokea mjini. At this time msogeze kwenye fedha na yeye awe kama wewe apate maisha. Huenda ni ngoma mpya inakuja, tujiandae kuipokea. Wasema kwamba unamfaa wa Mgwabwe. Wasema kwamba nani nimpe? Sawa. Wasema kwamba Baba Levo, wewe kwa kweli unafaa kuwa rafiki wa kweli.
Umebidi mkumbuke rafiki yako na sasa unamsogeza rasmi tena, naye pia aanze kula maisha kama wewe unavyokula maisha kwa Mondi. Hicho ni kitu kizuri, nimekipenda kweli kweli. Nimependa the way unavyowatreat wenzio. Una namba ya simu ya ndugu yako unashindwa kumwambia private jamani, mpaka uje umposti. Unasema umeamua na umejua huenda Simba aliomba namba yake ukasema nitamfikishia ujumbe ili sisi tujue Linex anaitwa Jumatatu. Anasema kwamba du, kwa kweli wewe ila Baba Levo ko huna namba yake umpigie simu hadi umpost kwenye Instagram. Sijapenda kwa kweli, sijapenda hata kidogo. Wasema ndio, ndo uje umwambie Instagram Baba Levo. Kwa nini usimwambie tu huko Instagram au huko kwenye inbox, atakuja tu, sio lazima uje umposti huku umtangaze kwa watu kwamba anaitwa Diamond, sio vizuri. Wasema kwa nini Diamond asimpigie simu msanii mkali kama huyu jamani? Anamtumia Baba Levo kama chawa. Kwa kweli Waha bana, mnapenda sana kukira. Wasema mi nipo ramani za maisha yangu hazijakaa vizuri, ila naamini siku moja nitatoboa. Kia Mungu, siwezi kufa na hili life. Mungu anibariki. Diamond Platnumz da I say, nyimbo kwa ajili yangu na familia yangu yatapita, nitatembea na sukani, ndo maana naamka kila siku saa 10 kusaka hizi pesa. Naamini yatapita tu, maisha ambayo napitia kwa sasa yatapita tu, ni swala la muda. Wasema naomba kuuliza kuinunua hii nchi ya Tanzania ni shilingi ngapi? Wanasema kwamba ila watu wa Kigoma mnajua kuokotana. Ingekuwa Diamond ndo naibu wa rais tungefika mbali sana watu wa Kigoma. Inshallah tumuombee Baba T one day afike anga za kiserikali, awe mtu mkubwa, atatuinua watu wa Kigoma. Wasema tutarudi kwenye nyimbo zetu pendwa, maana Linex Mjeda ni mzee wa OG, haina kufeki. Nakubali sana, naamini ni kazi inaenda kusukwa bonge la ngoma. Baba Levo usiingilie kwenye ngoma, kaa pembeni kabisa, hujui kuimba. Wasema yupo kijijini Linex anapiga show bar wilaya ya Kondoa, kama unabisha muulize. Wasema moja ya kitu kinanifanya nizidi kumkubali Diamond Platnumz ni kuwaajiri watu wa home ili tuzidi kukubalika zaidi. Sisi Waha tupo wengi mjini, ila hawezi saidiana wote na ukupita tu. Mwamba nakukubali sana kwa kuwashika Waha wenzako. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kitu ambacho unakifanya, na Mungu akulinde na kubariki zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka mtoka hapo chini sasa nazo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.